Kikosi cha Yanga usiku wa leo kitashuka uwanjani kuikabili Real BAMAKO ya Mali, huku kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi akibadili mfumo wa kutaka pira lipigwe mbele kwa mbele baada ya kutumia pasi ndefu kwa lengo la kutaka ushindi mnono ugenini. Timu hiyo haina sababu ya kutegemea sababu za vidole, kwani inashika nafasi ya pili katika kundi D la kombe la shirikisho Afrika na itazidi kujiondoa katika hesabu hizo za kutegemea matokeo ya wengine iwapo itaibuka na ushindi katika mechi hiyo itakayopigwa kwenye uwanja wa Machi 26 kuanzia saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa BAMAKO itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Ushindi katika mchezo huo utaifanya Yanga ikae kileleni mwa kundi, hasa kama TP Mazembe itaifunga US Monastir, lakini matokeo ya wapinzani hao wengine yakiwa tofauti, Yanga itasalia nafasi ya pili ikiitangulia Mazembe kwa tofauti ya pointi na uwiano wa mabao. Ikiwa na kumbukumbu ya ushindi mnono wa mabao 3-1 mbele ya Mazembe katika mchezo uliopita, Real BAMAKO ikitoka sare ya bao 1-1 na Monastir. Na hali nzuri ya kisaikolojia walionayo baada ya kuichapa Mazembe inawapa Yanga hali ya kujiamini kupata ushindi leo, na hilo limethibitishwa na kocha Nabi. Nikimnukuu Nabi akizungumzia kuhusiana na mchezo huu alisema, kundi bado lipo wazi na timu yoyote inaweza kufuzu robo fainali. Ushindi katika mchezo huu ni muhimu kwani utatuweka katika nafasi nzuri ya kutimiza malengo yetu, hivyo tumejiandaa kupata ushindi, alisema kocha huyo. Rekodi mpya ya Sakwa. Ushindi dhidi ya Real BAMAKO ugenini utaifanya Yanga kuweka rekodi mpya ya kuvuna kwa mara ya kwanza pointi 6 katika makundi ya mashindano ya klabu Afrika. Katika awamu tofauti tofauti zilizopita, Yanga ikishiriki mashindano ya klabu kubwa barani Afrika, idadi kubwa ya pointi ilizowahi kuzikusanya ni 4. Hivyo hata ikitoka sare itakuwa imefikia rekodi yake ya nyuma. Pia itaweka rekodi nyingine ya kupata ushindi katika mechi mbili za makundi, kwani hapo awali ilipata ushindi mara moja tu. Hizi hapa ni dakika za presha. Safu ya ulinzi ya Yanga inapaswa kuwa makini zaidi dakika 15 za mwishoni za kipindi cha kwanza na zile za mwanzoni kipindi cha pili, kwani muda huo ndio Real BAMAKO imekuwa mwiba katika kufumania nyavu za timu pinzani. Katika mabao 6 ambayo Real BAMAKO imeyapata kwenye mechi 5 zilizopita za michuano ya Afrika, matano imeyafunga kuanzia dakika 31 na 60. Muda ambao Yanga imekuwa hatari zaidi katika kufunga mabao ndio ambao Real BAMAKO imekuwa dhaifu zaidi katika kujilinda, jambo ambalo vijana wa Jangwani wakilifanyia kazi zaidi wanaweza kupata ushindi kwenye mchezo huo. Katika mabao 4 ambayo Yanga imeyafunga kwenye mechi 5 zilizopita za mashindano ya Afrika, mawili imeyapata dakika 15 za mwisho, muda ambao Real BAMAKO safu yake ya ulinzi imeruhusu mabao 3 kati ya 7 iliyofungwa katika mashindano haya msimu huu. Inaweza kawa ni mechi ya mabao. Uwezo wa kufumania nyavu ambao timu hizo zimeonyesha katika mechi za hivi karibuni za mashindano tofauti unatoa ishara kuwa mechi ya leo huenda isitoke kapa na watazamaji wana nafasi kubwa ya kushuhudia bao au mabao yakifungwa. Katika mechi 5 zilizopita, BAMAKO imefunga mabao 6 ikiwa na wastani wa bao 1 kwa kila mchezo, huku Yanga imefumania nyavu mara 7 ikiwa ni wastani wa bao 1 kwa kila mechi. Refa wa bahati katikati ya mchezo. Hakuna timu ya Tanzania iliyopoteza mechi iliyochezeshwa na refa Joshua Bondo aliyekabidhiwa pambano hilo la Mali. Refa huyo amekuwa na wakati mzuri, ama timu za Tanzania zimekuwa na wakati mzuri pindi ambapo amekuwa katikati ya uwanja akishikilia sheria 17 za mchezo huo. Lakini mbali na hilo, Nabi amebadili mfumo, anataka mabao tu huko katika ardhi ya BAMAKO. Yanga katika mazoezi ya juzi na jana jijini BAMAKO, kazi kubwa ilikuwa ni kusuka safu yao ya ulinzi, ambapo mabeki walipewa mbinu za kuwakabili kwa ubora washambuliaji wa timu pinzani. Makocha wa Yanga Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze walikuwa na msisitizo wa umakini kwa mabeki wao, kuongeza utulivu wa akili katika kuzuia na hata mabeki hao hao kuanzisha mashambulizi. Upande mwingine, mabeki wao wa pembeni nao walikuwa na kazi nyingine ya kuwa na ubora wa kupandisha mashambulizi na kupiga krosi zinazofika kwa washambuliaji wao. Eneo hilo mabeki Joyce Lomalisa na Juma Shaban walikomaliwa Hasa mara baada ya kupoteza mipira walitakiwa kurudia nafasi zao tayari kwa kuimarisha ulinzi. Wakati wa krosi hizo za Lomalisa na Juma, makocha hao walikuwa wanazuia zile pasi nyingi za katikati wakitaka kuwahi haraka lango la wapinzani, huku washambuliaji Fiston Mayele na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize wakionyesha ubora wa kufumania nyavu katika krosi ambazo zilikuwa zinapigwa na mabeki wa pembeni. TFF wenyewe wamekubali. Bosi wa shirikisho la soka nchini TFF Vedastus Lufano, ambaye ni mkuu wa msafara wa Yanga nchini Mali, ameangalia maisha ya timu hizo hapo hotelini ambapo mazoezini pia alisema na imani kubwa na matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wa Yanga. Lufano ambaye ni bosi wa chama cha soka Mwanza alisema maisha ya wachezaji wa Yanga na umoja walionao utaipa matokeo mazuri timu hiyo. Lakini pia Nurdin Bakari naye ametoa neno kuelekea kwenye mchezo huo, ambapo huyo ni kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewahi kukipiga Simba, Yanga na Taifa Stars. Nurdin Bakari amesema kwa namna anavyoiangalia Yanga anaiona kabisa ikitoboa kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kitu muhimu ni kuongeza jitihada tu katika mechi zilizosalia. Usiku wa leo Yanga itakuwa ugenini mjini BAMAKO, Mali, kumenyana na Real BAMAKO katika mechi ya kundi D ya michuano hiyo ya CAF, huku ikiwa na kumbukumbu na ushindi wa mchezo uliopita ambao walicheza nyumbani dhidi ya TP Mazembe, lakini ikipoteza ugenini kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Nurdin alisema mechi hiyo ya tatu kwa wawakilishi hao wa Tanzania, kama Yanga itaamua kucheza ilivyocheza na Mazembe, basi itakuwa na uhakika wa kubeba pointi tatu ugenini kabla ya kurudiana nao wiki ijayo na kubakisha mechi mbili tu katika kundi hilo. Nurdin alisema anaipa nafasi kubwa Yanga kushinda kwa vile ni timu nzuri yenye wachezaji wanaojua kupambana, kwani hata ilipopoteza Tunisia sio kama ilizidiwa sana, isipokuwa ilitolewa kwa mabao ya haraka kipindi cha kwanza na kuwapa presha kubwa Yanga. Nikimnukuu Nurdin alizungumza, unajua Yanga kwa sasa ina kitu, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wazuri ambao wanakupa matokeo sehemu yoyote ile. Nina imani Yanga itashinda mchezo huu wa BAMAKO, ila kama wataweza kwanza kuwaheshimu wapinzani wao, alisema Nurdin. Yanga inashika nafasi ya pili katika kundi hilo ikiwa na pointi 3 nyuma ya Monastir yenye alama 4 na Mazembe inafuata nyuma ikiwa na pointi 3 na Real BAMAKO na pointi 1 tu iliyotoka sare ya bao 1-1 dhidi ya vinara wa kundi hilo kutoka Tunisia wiki iliyopita. Mara baada ya mchezo huo, ratiba ya Yanga ipo kama hivi. Machi 8 watacheza na Real BAMAKO wakiwa hapa hapa nyumbani, wakati Machi 19 watacheza na Monastir wakiwa hapa hapa nyumbani, kisha Aprili 2, 2023 watasafiri mpaka mjini Lubumbashi kwenda kurejeana na TP Englebert Mazembe. Hapo ndipo hesabu zitakuwa zimepita kuona je, watakwenda kwenye hatua inayofuata ama watarudi nyumbani kuendelea na mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Umemaliza?
Kama upepo.
Ndio umemalizaje mapema hivyo?
Sasa mapema mimi urafiki mimi Sanifa. Wewe vipi?
Nasikia kwanza kwa kwangu hapa.
Ah, yaani umekaa hapo kumaliza kwa ngwalo. Hatari kweli. Mimi sio kama Sanifa mjomba.
Ile dakika ngapi?
Dakika ni nyingi sana. Nimesoma stori zote hizo.
Sasa angalia hapo.
Natoa loki hapo. Dakika 9.
Sawa sawa. Tisa nyingi sana hizo.